Hey, yaani wewe mwanaume mpuuzi wewe. Hivi kwa nini unapenda kunisumbua? Huna adabu hata kidogo.
Shemeji vipi asubuhi asubuhi maofisini bwana?
Hebu tulia kikaragosi wewe, macho kama vijipu uchungu. Haya, huyo galasa mwenzako yuko wapi?
Huyo hapo huyo.
Wewe. Yaani mpaka shume wewe, gumegume uloshindikana na mitume. Unaondoka bila kuniachia hela, unataka mimi nilemawe? Nilemawe?
Si nimesahau.
Si nimesahau. Nyoo! Unajisaulisha majukumu yako. Mbona mimi sisahau kufua nguo zako? Shetani mkubwa wewe. Yaani una roho ngumu kama chuma. Unataka kunipa vidonda vya tumbo mie mtoto wa mwenzio. Na kuanzia leo ukirudi tu nyumbani, hela zote unanigaia mimi kwanza ndo nizipangie ratiba ya matumizi. Na kula kwangu jioni tu, asubuhi, mchana utakula huku kazini kwako. Umenielewa? Na ukiondoka pa na kupa buku la nauli. Sasa ole wako uje kuseme sijapata hela. Yaani hiyo kauli ndio sipendi, sitaki hata kuisikia. Maana inanitia kichefuchefu. Unajisaulisha eh? Mbona nyumbani kwako upasahau? Hakuna hata siku moja uliosahau kuvaa nguo yako ya ndani. Hivi mnajisikiaje labda yani unaondoka umwachie hela mwanamke au unamwachia hela ndogo? Mnataka tule upepo? Tushibe hela? Tupe kwenye tarehe zetu tatu tuombe hela? Mpuuzi mkubwa wewe. Yaani majukumu yako unajisaulisha. Mbona kupanda kitandani ukumbushwi? Taila wewe. Tena ukome tabia kama hii. Kama mama yako hajakufunza, mie ndo ninakufunza. Usijipe uchizi hapo hujazaliwa nao. Unajidatisha eh? Paka shume wewe. Haya, fanya unipe hiyo hela nijikatae. Ah, chap chap one time.
Poa, una buku mbili hapo.
Huku mimi nakula nini? Wewe unaweza kula?
Sasa unataka kuanzia hiyo.